Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunajifunza kwenye somo hili la sita kuhusu la foi en Christ seul, ama imani tunaipata kwa Kristo pekee, wokovu tunaupata kwa Kristo pekee. Baada ya hapo, tulijifunza jana kuhusu somo lilikuwa likizungumzia kuhusu maisha ya awali ya Paulo. Leo sasa tujifunze kuhusu les choses qui comptent, les choses qui comptent, vitu vilivyo vya muhimu zaidi ni pale ndipo tunasoma. Nitakualika kusoma kwenye Wafilipi sura yake ni ya 3 mstari wa 7. Wafilipi 3:7, neno la Mungu linasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu sasa nayahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, sijui umewahi kufika mahali ambapo wanauza dhahabu, lakini kuna mizani, tuseme balance, ambayo kwa sehemu nyingine Paulo akipima maisha yake ya zamani dhidi ya maisha yake ya sasa, anapoweka hapo Uyahudi wake, kuzaliwa katika Kiyahudi katika familia ya Benyamina, nikisema tena kusoma kwa Gamaliel, yeye kama Mfarisayo ambaye amejua sheria, ambaye alipigana kwa ajili ya kutetea ambacho yeye alizania ni ukweli, anapovuka kwa sehemu nyingine na kwa sehemu nyingine sasa, kwa upande mwingine anaweka maisha yake tangu alipokutana na Kristo, tangu Kristo alipofungua macho yake, anaona kwamba faida yote inakuwa takataka, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kulinganishwa na upendo wa Kristo, kulingana na Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na 8. Kwa hivyo akaona kwamba maisha yake tangu alipokutana na Yesu, Yesu alipofungua macho yake ili kwamba muone vizuri, maisha yake yamebadilika. Ndio Yesu alikuja ili kwamba tupate kuona vizuri. Alikuja ili vipofu vipate kuona. Kuna mambo mengi katika maisha ambayo yanatufunga, mataratibu taratibu fulani za kidini, sheria sheria nyingi sana zinatufanya tusiwe na macho ya mtazamo wa kiroho, tunaona mambo tu kwa ujuju. Kwa hivyo tunatakiwa kufunguliwa macho kama Paulo, ili kwamba tuone neema tunayoipata kwa Yesu Kristo na tuithamini. Ni nini kinachoweza kuwa cha thamani zaidi kuliko uzima wa milele mbinguni na duniani mpya? Hata hivyo, maadili ya kidunia huwapofusha wengi kuona ukweli huu. Kuna ushindani wa asili kati ya vitu vinavyochukuliwa kuwa muhimu hapa na kile ambacho mbingu ina thamani kweli, ambayo ni tabia kama ya Kristo na wokovu wa roho. Katika dunia hii tunaweza kuwa na mtazamo mwingine, tunapendeza ama tunavutia kwa sababu tumetii hiki na hiki na hiki, lakini kwa mtazamo wa kibingu tukiona tunaona kwamba tumekuwa mbali kabisa. Jinsi Paulo alisifiwa katika Ufarisayo, alizani ya kwamba amefanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Ilibidi afunguliwe macho ili aone kwamba alichokuwa kifanya kilikuwa mbali na utaratibu wa mbinguni. Kwa hivyo kile ambacho Mungu anataka tukijue leo ni kuwa na tabia kama ya Kristo, huku tukifurahia pia wokovu tunaopata kwa Kristo. Je, ni kusudi lako ili kwamba Mungu afungue macho yako? Usitende mambo kwa ajili ya kupendeza dini, utende kwa sababu unaiga kumfuata Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi aliyekomboa. Mambo mengi, taratibu nyingi tunazifuata kwa sababu kanisa imeagiza kufanya hivi, nafanya hivi nipendeze mkuu wa kanisa, inipendeze sijui mtu fulani, lakini tunatakiwa kufanya kitu ili kumfanana Yesu Kristo na ili kushukuria wokovu ambao tumepata kwake na kumtukuza. Itakuwa ni jambo la muhimu zaidi. Basi tuombe. Asante.